Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Goshen One Injili na Ushuhuda TV au wa Chris Deogratias Online TV. Napenda kukukaribisha tena katika mwendelezo wa ujumbe wetu mzuri au masomo yetu mazuri ambayo yanakwenda kwa kichwa cha habari kimoja, ujumbe wa siku za mwisho. Na tunaendelea na somo letu zuri ambalo Bwana ametupa linalopewa kichwa cha habari, tambua mpango mkakati wa kuzimu kuiteka dunia ili wanadamu wote waende jehanamu ya moto. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribishe sana katika mwendelezo wa somo letu. Na leo tunaangalia mbinu ya 10 ambayo kuzimu huitumia kwa ajili ya kuhakikisha inateka mabilioni ya watu waende kuzimu. Na kupitia mbinu hii bila shaka utakubaliana nami kwamba ni mabilioni ya watu wanakwenda kuzimu au wataenda jehanamu bila wao kutambua. Nianze kwa kumkaribisha Roho Mtakatifu ili tuweze kuanza pamoja kwa maongozi yake, ili tuweze kwenda vizuri katika somo letu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii na wakati huu mzuri ambao Baba umetupa tena uzima, umetupa kibali, mimi na mtazamaji na msikilizaji, ili tuendelee kujifunza neno lako. Tazama, umesema neno lako ni kama vile mvua itoayo juu ya nchi hupelekea kuzaa matunda. Tazama, ndivyo ilivyo neno lako unavyolituma Baba, halitakurudia bure. Sante kwa ajili ya saa hii, sante kwa ajili yangu na kwa ajili ya msikilizaji. Tunajikabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu, fungua fahamu zetu, akili na mioyo yetu, tukapate kuelewa na kupokea lile ambalo Bwana amekusudia katikati ya somo hili. Ninamkabidhi mtazamaji na msikilizaji. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, mpe lugha ya kusema naye, lakini ukamfundishe hata lalapo vitandani mwake, endapo neno lako likaseme ndani ya moyo wake, ukamfundishe zaidi ya vile atakavyoenda kusikia. Ninamfunika kwa damu yako ya thamani na kusii unapogusa maelfu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, basi usimpungukie. Katika jina la Yesu Baba ninakushukuru, amen. Basi nikukaribishe sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa channel yako pendwa ya Goshen One Mahubiri au Injili na Ushuhuda TV. Nikukaribishe tena kwa majina yangu kama nilivyokwisha kujitambulisha, ninaitwa Mwalimu Chris Deogratias. Ni mtumishi wa Yesu Kristo ambaye ninamtumikia Bwana Yesu mahali mahali na hata kwa njia hii ya mtandao. Kwa hiyo nikukaribishe sana katika channel hii, na kama tulivyosii katika vipindi vilivyotangulia, tunakusii uifanye iwe channel yako ya kujifunza mambo ya msingi. Ikiwa unapenda mambo ya mizaa, unapenda kuangalia vichekesho, basi channel haitakufaa. Lakini ikiwa ni mmoja wa watu wenye akili, kama wakati wa Yesu watu walimuuliza Yesu maswali ya msingi, je, nifanye nini ili nipate kurithi ufalme wa mbinguni? Basi ikiwa ni mmoja wa wenye akili kama hao, basi nikusii usisahau kusubscribe channel yako. Angalia chini ya video utaona kuna mahali pameandikwa subscribe, yamkini itatokea alama ya kengele, basi hakikisha unagusa hapo ili channel inapoleta ujumbe, Bwana tupa ujumbe kwa ajili ya watu wake, uwe unakufikia moja kwa moja ikiwa una simu kubwa na unapofungua data zako. Kwa hiyo nikukaribisha sana. Tumeshakwisha kuomba, tunaweza sasa tukaendelea na tukaanza kipengele cha leo, lakini ni mwendelezo wa somo ambalo tumelianza na refu kidogo, lina vitu vingi, lakini vyote, kila jambo lina umuhimu wake mkubwa. Kwa hiyo nikusihi, hata kama haukuwahi kusikiliza, ni mara ya kwanza unafungua hii channel, basi andika, ingia YouTube alafu andika Goshen One Injili na Ushuhuda TV au Chris Deogratias Online TV ili upate zile video za masomo yaliyotangulia, ili nayo upate kujengwa hata hapo tulipofika. Na pia nikusii sana upate kushare kwa watu wengi uwezavyo, ili uweze kufikisha injili hii kwa watu wengi wengi wengi, maana mbingu inatafuta watu, japo kuzimu nayo imefungua kinywa chake pasipo kiasi, lakini bado mbingu inahitaji watu kwa ajili ya ule ufalme. Kwa hiyo nikukaribishe sana na leo tunaangalia mpango mkakati au mbinu ya 10 ambayo hutumika sana na kuzimu, au kuzimu imeitumia na kuileta duniani ili mabilioni ya watu waweze kunasa katika kwa kutumia hiyo mbinu, na mwisho wa siku hata kama kwa akili zao, kwa mioyo yao wanatumaini, wanafikiri wataenda mbinguni, waishie kutupwa katika jehanamu ya moto. Hiyo mbinu mkakati namba 10 ya kuzimu ni kuanzisha dini, imani au madhehebu au vikundi vingi vya kiimani duniani. Pendwa mtazamaji na msikilizaji wa Goshen One Online Mahubiri na Ushuhuda TV, katika kauli za lugha yetu ya Kiswahili tunasema miluzi mingi humpoteza mbwa. Ndiyo hii kauli ambayo kuzimu pia wameitumia sana katika huu mpango mkakati namba 10. Ilivyo ni kwamba shetani alitambua wazi kwamba kanisa la kweli, labda nirejee kwamba kanisa lile ambalo Bwana Yesu aliliacha ndio kilikuwa chombo sahihi cha kuwapeleka watu mbinguni. Kwa hiyo akaona akiliacha likabaki katika hali ya utakatifu wake, kila atakayeingia humo anakwenda mbinguni, maanake kuzimu angeenda peke yake, labda na wale tu malaika walioasi pamoja naye. Kwa hiyo akakaa na wale jeshi lake la malaika waasi, wakapanga kaa kikao, tufanyeje? Kwa hiyo wakabuni hii mbinu ambayo wameileta duniani, tubuni ziwe dini nyingi, katikati ya dini au pia ziwe imani nyingi, na katikati ya imani au katikati ya hizo dini yawe madhehebu mengi au matawi matawi mengi. Katikati ya hayo matawi na sisi tutapata, au katikati ya hizo dini nyingi na sisi tutapata fursa kupenyeza dini zetu zilizopotofu. Pendwa mtazamaji na msikilizaji, sasa hivi unaweza ukaona kwa mfano kwenye upande wa Ukristo, unaweza kuona makanisa ni mengi sana. Kuna utitiri wa makanisa, pengine anaweza kazidi hata vyama vya kisiasa. Usifikiri ni ya Mungu, hapana. Japo wanabeba Biblia, wengine wanakwenda makanisani na kurudi, lakini kama Mtume Paulo alivyosema, wengine hawamhubiri huyu Yesu, bali wanahubiri kwa ajili ya matumbo yao wenyewe. Wengine wanafanya kazi za uwakala wa Ibilisi. Kwa hiyo usije ukafikiri sasa hivi kuna hali ya kiroho tuko vizuri, hapana. Kwa sababu ya wingi wa makanisa kila mtaa, kila nyumba, kila mahali, hapana. Ni mtego wa Ibilisi. Sio kuanzishwa kwa kila kanisa ni Mungu alikusudia, hapana. Mengi yameanzishwa kwa shauri la wanadamu, mengi yameanzishwa kwa ushawishi wa Ibilisi. Hata watumishi wengi unaweza ukaona nyakati hizi watumishi ni wengi sana, wengi wanahubiri, wengi wako hapo, kila mtaa ni kanisa, lakini watumishi wa kweli wa Mungu wameadimika sana, ni wa kutafuta mno, sio ni manabii ni wengi. Fungua simu yako, kila channel ni nabii, prophet, nabii fulani, mtume fulani, lakini manabii wa kweli ni wa kuwatafuta mno katika wakati wa sasa. Yamkini kati ya manabii 100 tunaweza tukamkuta mmoja au wawili. Ndivyo ilivyo hata kwa habari ya imani, habari ya makanisa. Unaweza kukuta kati ya madhehebu 10, inawezekana kanisa la kweli hapo ndani hakuna kabisa, au ni moja au mawili. Kwa hiyo ndicho ambacho kuzimu walichokiplani ili tukawakanganye wanadamu. Na leo hii kila mmoja ni shuhuda. Wako ndugu wengi sana wameamua wabaki hata kwenye dini zao. Kwa nini? Kwa sababu wakiangalia nje ya dini yao kelele ni nyingi, kila mahali ni kelele, huyu anasema hili, huyu anazungumza hiki. Kwa hiyo hawajui wamfuate nani, waache lipi, wafuate lipi. Kwa hiyo wamekanganyikiwa, hawajui wafanye nini. Wengine wameenda kwa imani zisio sawa sawa, wakatapeliwa, wakafanyiwa unajisi. Leo hii hawana shauku tena, hawataki tena kusikia habari za Yesu. Hiyo yote ni mikakati iliyofanywa kuzimu. Shetani na jeshi lake la kuzimu wameingiza hivyo vitu. Kwa hiyo mtu asije akasema, nimesikia mmoja kwa na mwanafunzi wangu mahali akasema, mimi kwa habari za wokovu sitaki kusikia, kwa sababu kijijini kwetu ilitokea hivi, kwa sababu hata mwenyewe nimeona hili. Unaweza ukaamini sehemu fulani, kumbe huko ndani yanayofanyika mambo ya ajabu, ni mambo ya aibu. Lakini kanisa la kweli, mtumishi wa kweli hawezi akafanya jambo la aibu. Ndio maana Paulo anatuambia injili yetu haijasitilika na wala hata hatufanyi mambo ya aibu.
Lakini kwa kuwa shetani yuko kazini, anavuruga watu, ametumia hiyo mbinu. Sasa mimi naomba nikusihi wewe, yamkini ni mmoja kati ya hawa ndugu ambao niliwahi kukutana nao akasema, mimi sina hamu tena, sitaki tena kusikia habari za wokovu, sitaki. Naomba uelewe kitu kimoja, hata hivyo ambavyo hautaki kusikia habari za Yesu kwa sababu umeumizwa, kwa sababu umeona wengine wameingizwa, wenyewe wanasema Kiswahili wanasema wameingizwa mkenge. Usifikiri ni Mungu, hapana, ni mpango mkakati wa Ibilisi. Ndio maana tunakusihi sana, subscribe channel, jifunze mambo ya msingi vizuri. Hata kama ni mpagani, hata kama haujui habari za Yesu, natamani kujiunga na hii imani ya kweli ya Yesu Kristo, jifunze, lijue neno la kweli, ili hata ukiwa nyumbani kwako unaangalia TV kuna wahubiri uwe una uwezo wa kupambanua yupi ni wa kundi la mbuzi na yupi ni wa kundi la kondoo. Maana maandiko yako wazi kwamba shetani naye hujigeuza na kujifanya kama malaika wa nuru. Hivyo hivyo nao watumishi wake nao wanajigeuza na kufanana na watumishi wa Mungu. Anasema msiamini kila roho, maana tayari manabii wa uongo wengi wamekwisha kuingia duniani. Kwa imani za uongo nyingi zimekwisha kuingia duniani. Kwa hiyo usiamini kila roho, bali zijaribuni. Kwa hiyo utawezaje kuzipima roho ikiwa hauna maarifa? Utawezaje kupima kiasi cha na hali kipimo hauna? Kwa hiyo nikusihi sana, subscribe channel yetu ili kila tunapoleta video na video zilizotangulia zifuatilie, wako watumishi wa kweli mahali mahali wanahubiri Injili. Lakini kwa kupitia misingi tunaanza hatua ndogo, unaweza ukaelewa ukafika mahali uweze kusimama. Hata ukiona kwenye screen mtu anahubiri, hata kama anahubiri mpaka unaona moto wa kigeni unashuka madhabahuni, au malaika kwa kivuli cha malaika wanashuka, Roho Mtakatifu au kwa neno utakalojifunza litakuwezesha kuthibitisha ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu au la. Miujiza isiwe kipimo, wala usifuate umati wa watu wanaokwenda mbinguni na walio makanisani ni uwiano wa tofauti kabisa. Vigenge vingi leo hii ni vya Ibilisi, si kanisa la Mungu. Kwa hiyo kuwa makini sana katika kipindi ambacho dunia imewahi kupita wakati mbaya wa kiroho, basi ndio wakati huu, kwa sababu wakati wa Yeremia akiwapo Elisha yuko peke yake nabii, akiwepo Elia yuko peke yake nabii, waliobaki ni manabii wa Baali. Lakini leo imekuwa ni changamoto kubwa sana kwenye ulimwengu wa kiroho, maana kelele za manabii ziko nyingi, kelele za mitume ziko nyingi, madhehebu yako mengi, mpaka watu wanakanganyikiwa, mpaka majina yanakutana. Tuende wapi? Tufanye nini? Swali gumu sana katika watu wa kizazi cha sasa. Ndio mpango mkakati wa kuzimu, tuweke peleke dini nyingi ili mtu akitukimbia Kariakoo tuje tumnasie Mbagala, ili mtu akitukimbia Kenya tunaweza tukamkamatia Dar es Salaam. Ndio mpango mkakati ambao kuzimu imeutumia. Labda tu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tukumbushane kidogo kanisa, maana ya kanisa, ili unapotumia neno kanisa usikanganye, na hata unapotumia neno kanisa kimakosa, lakini tuelewane vizuri. Tunaposema kanisa tunamaanisha ni watu walioitwa kutoka, yamkini walikuwa katika maisha ya dhambi, au hata kama sio maisha ya dhambi, lakini hawakumjua Mungu wa kweli. Kwa hiyo waliposikia sauti ya mwaliko mkuu wa Yesu Kristo wakaiamini, wakamwamini Yesu Kristo, wakakubali kuacha dhambi, na hata sasa wanaishi sawa sawa na neno lake, wakisubiri ujio wake Yesu Kristo. Hilo ndiyo kanisa, ndiyo maana ya kanisa. Wengine wanaenda mbali kidogo, tunasema kanisa labda limetokana na asili ya neno la Kiyunani, Kigiriki, Kuriake au eklesia, akimaanisha ni jumuiya, ni mtu au kikundi cha watu walioitwa kwa jina la Bwana, wametakaswa, wamekombolewa kwa damu ya Yesu, wameoshwa dhambi zao, wamesamehewa dhambi zao, na sasa wanaishi Wakimuishia Yesu Kristo na wanamtazamia yeye kwa ajili ya kukamilisha wokovu wao. Hilo ndio kanisa. Katika Biblia unaweza ukaona tu maelezo, lakini sio tafsiri ya moja kwa moja katika vitabu kadhaa. Kwa mfano tukisoma katika kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7 ule mstari wa 14, anasema ukiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza, wakiacha njia zao mbaya, wakitubu dhambi zao, wakiomba, basi nitasikia kutoka mbinguni nami nitawajibu maombi yao. Kwa hiyo anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, hilo ndio kanisa. Ni watu walioitwa na Bwana, ni watu wanaoishi sawa sawa na mapenzi ya Kristo. Hilo ndio kanisa. Tunakosea kidogo, tunasema kanisa ni jengo, lakini kanisa sio jengo. Kanisa ni mtu au watu. Mtu mmoja au kikundi cha watu ambao wameitwa yamkini kutoka dhambini na sasa wanaishi sawa sawa na neno la Bwana. Lakini pia tunaweza tukasoma pia kitabu cha Tito 3 mstari ule wa 4. Tito 3 mstari, nianze kusoma mstari ule wa 4. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tuwe anaendelea. Kwa hiyo ni watu waliooshwa, ni watu walionunuliwa, watu waliokombolewa kwa damu ya thamani ile ya Yesu Kristo. Hilo ndio kanisa. Naweza pia tukaangalia waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza ule mstari wa 18 ambao tumeusoma mara kadhaa. Anasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo mliourithi kwa mababu na mabibi zenu, la hasha, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Ukiendelea kusoma mstari wa 10 wa 22, mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuufikiria upendano wa ndugu sio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima. Kwa hiyo kanisa ni watu waliposikia. Ukisoma Matendo ya Mitume 3:19 anasema tubuni basi na mrejee, ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwenu kwa kuwako kwake Bwana Yesu. Au Isaya 1:18 anasema njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kuliko theluji, nitazisafisha nanyi mtakuwa weupe, nyekundu kuliko bendera au damu, mtakuwa nyeupe kuliko theluji au sufi. Kwa hiyo inawezekana ni mtu alikuwa anaishi maisha ya dhambi, lakini huo ni mwaliko. Mungu anatoa mwaliko kwa wanadamu kwa sababu bado damu ya Yesu inaendelea kuokoa, damu ya Yesu inaendelea kutakasa watu. Na jehanamu haikuumbwa kwa ajili ya mwanadamu bali kwa shetani na wale malaika walioasi. Ndio maana mwanadamu katika hali yoyote ile ya kutenda dhambi anakaribishwa aache dhambi, abadilishe njia zake ili Bwana apate kumsamehe, kumtakasa na kumrehemu na kumhesabia haki ili aurithi ufalme wa mbinguni. Ndio maana anasema njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa ni nyekundu kuliko damu, nitazifanya nyeupe kuliko theluji, japokuwa ni nyekundu kuliko bendera, nitakuwa nyeupe kama sufu. Nami ndimi, naam, katika Isaya 44 anasema mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Kwa hiyo kokote unakonisikia, yamkini umefanya dhambi, hata roho yako mwenyewe inakushuhudia, hata wakati fulani umeshindwa kujisamehe, usiende kujinyonga, bado neema ipo. Neema ipo. Nasema njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa ni nyekundu zitakuwa nyeupe. Kwa hiyo kanisa linazaliwa kwa namna hiyo. Lazima liamini. Mtu aamini, asikie injili ya Yesu Kristo, aamini, azaliwe upya. Kuzaliwa mara ya pili maana ni kule kuzaliwa kwa kupitia neno la Mungu, sio mapokeo ya wazee.
Uisikie injili ya kweli ya Yesu Kristo, uiamini, utubu dhambi, umpokee, umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Baada ya hapo ubatizwe kwa ubatizo wa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na sio kwa ubatizo wa bandia. Hilo ndio kanisa. Hivyo basi, Yesu Kristo alipoondoka aliacha kanisa moja tu, ndio lile kanisa la kwanza la mitume. Tulisisitiza katika video zilizo katika masomo yaliyotangulia, liko kanisa, sio kanisa, iko taasisi moja ya kidini ambayo inajinadi kwamba yenyewe ndio kanisa la kweli na la mitume. Si kweli, ni uongo wa Ibilisi. Kanisa la mitume, ukitaka kujua kanisa la kweli na la mitume, soma kitabu cha Matendo ya Mitume. Halikuhubiri dini, lilihubiri wokovu wa Yesu Kristo. Ukiingia kwenye kanisa hautaambiwa bwana hapa Petro ndio kiongozi fulani ndio nani, na hapana. Utaona utendaji kazi, Roho Mtakatifu anakuwa kazini na kila mmoja yuko kwenye nafasi yake. Utasikia habari za Yesu, sio habari za Petro. Ndio kanisa lilivyo. Halikuwaruhusu watu wawe walevi, halikuruhusu sanamu hata moja. Hili kanisa linalojinadi kwamba ni kanisa la kweli na la mitume, katika kila hekalu lake kuna sanamu, vitu ambavyo havipatani na hekalu la Mungu. Na maanisha ukisoma Wakorintho wa pili 6:16 imeweka wazi kwamba je, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Maana yake hekalu tulijifunza kwamba lina tafsiri mbili, ni mwili wa Mkristo, kwa sababu ndani ya mwili wako kuna roho ambayo Roho Mtakatifu anaungana nayo pia katika au makao kituo cha Mungu. Kwa hiyo ilivyo hekalu, ile jengo ambalo watu wanaenda kuabudu, katikati ya ibada Mungu anashuka. Kwa hiyo hapo ndipo nalo pia ni hekalu. Kwa uwe ni mwili wako, ikiwa wewe ni mali ya Kristo, hautakiwi kuwa na sanamu yoyote, hata zile zinazovaliwa na watu wa dini shingoni haitakiwi, wala kuchanja chale, wala kuchora tatuu haitakiwi. Hivyo hivyo hata jengo ambalo Wakristo, Mungu wa kweli anapoabudiwa, halipaswi liwe na sanamu hata moja. Hilo sio kanisa la mitume, ni uongo wa Ibilisi. Kanisa la mitume lilihubiri habari za wokovu, lilihubiri, lilifundisha watu katika msingi wa kweli, lilifundisha watu katika yale mambo ya msingi matatu ambayo ukiyafanya unaingia mbinguni. Jambo la kwanza ni imani ya kweli, walihubiri watu wamwamini Yesu Kristo. Jambo la pili ni ubatizo kwa watu waliomwamini Yesu Kristo na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kanisa la kwanza liliwabatiza kwa jina la Yesu Kristo, sio kwa ubatizo wa vikombe, sio kwa ubatizo wa watoto wachanga, hapana. Ule ni ubatizo wa bandia, ni ubatizo wa kuzimu kama tulivyojifunza katika masomo yaliyotangulia. Kanisa la kwanza lilisisitiza utakatifu. Popote ulipokuta wanahubiri, walisisitiza na waliwasii wale watu wadumu katika lile neno. Paulo anasisitiza, anasema mwenendo wenu na uipasa Injili. Kisoma Ibrania 12:14 anasema jitahidini kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao pasipo kuwa nao hakuna mtu atakayeweza kumuona Mungu. Lakini hilo kanisa linalojinadi kwamba ni kanisa la mitume na ni takatifu, linapinga utakatifu, linafundisha kwamba hakuna mtakatifu duniani. Lakini Zaburi ya 16 iko wazi, anasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio ninaopendezwa nao. Kwa hiyo linapingana na neno la Mungu. Kwa kanisa la kweli halikupingana na kweli ya Mungu. Kwa hiyo mtu yote na asitwaliwe mateka kama Biblia, kama neno la Mungu linavyosema. Ni Zaburi 16 mstari wa 3, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Kwa hiyo kanisa linalofundisha hakuna mtakatifu duniani, hiyo ni kauli ya kutoka kuzimu, ili watu wote, ni kama vile darasani wanafunzi wanasema hesabu ni ugonjwa wa taifa, ili watu wasijishughulishe. Ndivyo hivyo lilivyo, sio kanisa la kweli, sio kanisa takatifu, wala sio kanisa la mitume, ni kanisa la mwanadamu. Ndio maana ana uwezo wa kufanya anachokitaka. Kanisa la kweli la mitume liliongozwa na Kristo mwenyewe, ambaye ndiyo kichwa cha kanisa. Liliongozwa kwa namna ipi? Lilimtii Yesu Kristo kupitia neno lake. Pale alipojifunua waziwazi na kufundisha, walidumu hapo. Lakini alipoacha agizo kwa kupitia neno, walishika neno, hawakupindua neno la Bwana.
Hilo ndio kanisa la kweli, kanisa takatifu na kanisa la mitume. Kihistoria tumejifunza katika somo lililotangulia, lilikufa mwaka wa 312 baada ya mfalme Konstantino wa dola ya kipagani ya Rumi kuamuru watu wote wajiunge na lile kanisa dogo la Wakristo walilokuwa na Wakristo wachanga wachache. Baada ya kuingia wale watu, waliingia na mila zao, wakaingia na miungu yao, wakaingia na tamaduni zao, wakaingia na kila kitu. Kwa hiyo kwa kuwa wale waliokuta walikuwa ni wachache, wakamwambia tazama, Mungu wenu ninyi haonekani. Ni kweli, Mungu wa Wakristo, Mungu wa kweli huwezi ukamchonga kakawa kakinyago, ni matusi. Tulisoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 21. Walipojua ya kwamba ni Mungu hawakumwadhimisha kama Mungu, maana waliubadilisha utukufu wake kwa kumchonga kwa mfano wa kinyago, jambo ambalo ni matusi mbele za Mungu. Ndivyo hivyo ambavyo tunaweza tukajifunza hata sasa. Kwa hiyo kuwa makini, kuwa na akili. Mtu yote kama Biblia isemavyo, mtu yote na asije akakutoa mateka kwa elimu yake ya bure. Kwa Mungu akubariki. Tuendelee katika kujifunza somo letu na ujumbe wetu mzuri ili uweze kumtazama na kumjua Mungu wako. Naomba nizungumze na watu wa hiyo imani inayojinadi ya kwamba ni kanisa la kweli, kanisa takatifu na la mitume. Hautaiona mbingu. Kuna uhusiano mkubwa sana wa jumuiya unakoabudu na wewe kuingia mbinguni. Tutajifunza katika somo linalotangulia, tutajifunza kwa kina sana, lakini kwa sasa naomba nizungumze, kwa maana umekoseshwa katika yale mambo ya msingi yote matatu. Kwenye kuamini umeambiwa hakuna wokovu duniani. Japo kuna kikundi cha uamsho ambacho tumekizungumza katika vipindi vilivyotangulia, nacho vile vile ni pando la adui, sio kazi ya Mungu. Naomba unisikilize sana. Sio mpango wa Mungu, sio kazi ya Mungu, sio tawi la Mungu charismatic, sio tawi la Mungu. Usije ukajichelewesha ukaenda kuchoma moto bure. Sio tawi la Mungu. Umekoseshwa katika jambo. Kama ni funguo, basi tungesema funguo tatu za kuingilia ufalme wa mbinguni. Ufunguo wa kwanza umepokonywa, umedanganywa ya kwamba hakuna wokovu duniani. Lakini tumia akili vizuri wakati unafanya zile ibada. Moja kati ya ibada za machukizo mbele za Bwana, kiongozi huwa anakuambia, huwa anaonesha kwenye udongo, kwenye michoro, Bwana wetu Yesu Kristo tunakuabudu na tunakuheshimu. Wengine wanajibu kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu. Lakini bado huko ndio Waswahili wanasema njia ya Mungu ni fupi. Anaweza kuwa akazungumza hivi alafu huko akasema hivi. Kwa hiyo anasema kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu. Kwa hiyo wokovu upo na ni kabla ya kufa tu. Jambo la pili, wamekubadilishia ubatizo. Ubatizo ni jambo la msingi mbele za Mungu. Kwa ukibadilishiwa ubatizo, ukabatizwa kwa ubatizo wa kuzimu, hauioni mbingu. Jambo la tatu, umedanganywa kwamba hakuna mtakatifu duniani. Lakini tumesoma Zaburi ya 16 mstari wa 3, nasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora na ndio ninapendezwa nao. Anasema waliokuwako duniani zama hizo, hapana, walio duniani hata sasa. Hata ujaposema watu ni waovu, lakini bado kuna watu ambao wanamcha Mungu. Ndivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo mtu yote asije akadanganywa, akashawishiwa, akafikiri ya kwamba kauli za hiyo taasisi. Kwa nini inaitwa taasisi? Kwa sababu kanisa linazaliwa kwa Injili. Kanisa linadumu katika mafundisho ya Injili. Sasa ikifika kanisa linahalalisha dhambi, hilo sio kanisa. Hiyo ni taasisi, ila kwa kuwa inafanya vitu vyake kwa misingi ya kidini, basi hata waandishi wa habari wanaporipoti wanasema taasisi ya kidini, lakini sio kanisa. Kanisa ni mtu aliyezaliwa upya, aliyeacha dhambi. Sasa kama unaingia na dhambi ndani, wewe si hujafanyika kanisa bado, hujazaliwa mara ya pili bado. Ni taasisi tu, ni mkusanyiko tu kama mikusanyiko mingine. Hivyo basi tuendelee na somo letu. Jambo la msingi ambalo tunatamani kuuelewe ni kwamba Yesu Kristo aliondoka akiacha kanisa moja. Oh, sijamalizia. Kwa hiyo baada ya wale wapagani kujiunga na kanisa, wao wakawa wengi, wakabadilisha vitu vingi sana na wakalinajisi lile kanisa la kwanza. Kwa walipoingiza sanamu, walipoanza kuleta habari za utatu, habari za Krismasi, habari za kumwabudu Bikira Maria, habari za nini, tayari uso wa Mungu ulishaliondokea lile kanisa. Kwa hiyo wakabaki wale wachache.
Kama enzi za Agano la Kale, Mungu alikuwa anatembea na mtu mmoja mmoja, si Enoch au atakuja si nani nani, ni mmoja mmoja, haikuwa ni jumuiya kubwa wote wana Roho Mtakatifu, hapana. Ndivyo hivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo wakaanza kupotea, kanisa la Kristo kihistoria likafia pale. Sasa wale wapagani walipokaa wakachukua wakakopi machache ya Kikristo na mengi ya kwao ya kipagani, wakaendelea nayo mpaka leo hii. Sasa baadaye walipoona wanaoyafanya sio Ukristo, dhamiri zao zikawashuhudia kwamba tunachokifanya hiki sio Ukristo. Kwa hiyo tutafute jina litakalotufaa, litakalofaa hii imani. Ndio likapatikana jina la Kiingereza Catholic. Nenda kwenye dictionary kubwa, angalia Catholic, wanakuambia something made compulsory to the people with all range of life testimonies. Sehemu nyingine inamaanisha ni kitu kilichofanywa kwa universal, kitu kilichofanywa kuwa cha watu wote, cha ulimwengu mzima, cha watu wote bila kujali itikadi zao, desturi zao, mila zao na matabaka yao. Ndio maana waliingia na miungu yao. Kwa hiyo leo usije ukajinadi, ukajivuna kwa ujasiri, mimi hapana, laiti ungalijua. Bwana Yesu alisema acheni unafiki, mnapamba makaburi kwa nje, kumbe ndani ni mifupa mikavu. Laiti ungalijua hiyo, basi usingejivuna. Umechanganyiwa Ukristo kidogo na upagani mwingi. Zile ibada zote tunazoziona zinafanywa kwa kuwasha mishumaa, kwa kuweka kinyago mbele ili uendelee, ule ni upagani. Sasa Biblia, Mungu anakataa, anasema ni heri uwe baridi, yani uwe mtenda dhambi tu moja kwa moja ili uhukumiwe moja moja ieleweke, au uwe moto, kwa maana kwamba uishike kweli yote. Lakini kwa kuwa umechukua uongo na umeuchanganya na ukweli, kama ni maji, ukichukua maji moto na maji baridi unapata maji ya uvuguvugu. Sasa kwa kuwa umekuwa uvuguvugu, basi nimekukataa. Kwa mimi naomba tu ni kwa majira na nyakati vimefika. Ikiwa bado uko katika hiyo imani, basi ujue uko katika imani ambayo imekataliwa na Mungu aliye hai. Ikiwa uko katikati ya mtu aliyekataliwa na rais wa nchi, sijui kama uko salama. Ikiwa uko rafiki yako amekataliwa na mfalme, sijui kama uko salama. Tumia akili yako vizuri. Kwa hiyo hata yale yanayoendelea leo hupaswi kushangaa. Mungu alishaondoka miaka mingi. Aliyebaki ndio anaendeleza yale yanayoendelea sasa. Sio ya Mungu. Ikiwa Mungu aliwahi kuwachoma moto mpaka watoto walioko tumboni mwa mama zao wasiojua dhambi ya ushoga, leo Mungu amekuwa mzee. Elewa jambo, Mungu Roho Mtakatifu akupe akili. Kwa hiyo Bwana Yesu aliondoka, aliacha kanisa moja, sio lile linalojinadi, hapana, lile ambalo mwaka 2010 na mwaka wa 312 lilikufa pale kihistoria, wakabaki mtu mmoja mmoja. Na hata sasa kanisa la kweli ni moja tu. Kulijua kanisa gani? Subscribe ili part 2 ya mkakati huu tutafunua wazi, au tutasaidiana ili tuweze kulijua kanisa la kweli ambalo mtu akiwa ndani yake sasa ana uhakika wa kuingia mbinguni. Au uweze kupambanua, uweze kujua kanisa gani la kuzimu, ni safina ya shetani inayopeleka mabilioni ya watu kuzimu, na ipi ni safina ya Nuhu ambayo ukiwa ndani yake leo gharika inapokuja utakuwa salama. Kwa hiyo nikusihi sana usisahau kusubscribe channel hii ili part 2 inapokuja basi uwe wa kwanza kuisikiliza na uwe na Biblia yako ili tuwe tunaenda katika hali ya kujifunza. Ndio maana tunaenda taratibu, tunasoma andiko, kama tuna jambo ujumbe turudi kwenye maandiko, kwa maana tunatakiwa jambo lolote ikiwa ni la Mungu linathibitika kwa neno lake. Kwa hiyo Bwana Yesu aliandaa na kuacha kanisa moja tu duniani ambalo hilo halifi, maana alisema nimeliweka katika msingi, katika mwamba, na malango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo linatakiwa libaki mpaka wakati wa anapokuja kulinyakua. Kwa hiyo kanisa la Kristo, kanisa la kweli leo hii ni moja tu. Kujua ni lipi, basi tuendelee kusikiliza sehemu itakayofuata, lakini leo tuendelee kujifunza katika msingi wa hii mbinu mkakati namba 10. Kwa hiyo kuzimu, kwa hiyo kanisa sasa ni kama vile chombo leo hii kinachowalea Wakristo. Ni kama unavyoona shule, kama unavyoona hizi tusheni zinamwandaa mwanafunzi kwa ajili ya kuja kufanya mtihani. Lengo aje afanye mtihani apate maarifa, lakini pia aje afanye ule siku ya mtihani wake afanikiwe.
Ndio haya makanisa unayoyaona. Kwa ukienda kwenye shule ambayo wanachokifundisha ndicho kile ambacho kiko kwenye mwongozo, yani syllabus, na wanafundisha kwa ufasaha, wanafundisha hivyo hivyo, basi wewe uwezekano wa kufaulu mtihani ni mkubwa. Lakini ukienda katika shule ambayo wewe wao wanakufundisha kwa syllabus ya taifa jingine, na wewe unaenda kufanya mtihani kwa syllabus nyingine, wewe ni mjinga, huna akili. Au wanafundisha tofauti. Kama ni jambo fulani wao wanatoa maana tofauti kabisa na ukweli, na wewe unaendelea kushika, unaendelea kujaza kwenye madaftari, ndivyo unavyokariri na kujifunza siku zote. Wewe ni mjinga, hauna akili. Siku ya mtihani wa taifa ndio utajitambua. Majibu yanapokuja siku ya mtihani utajua kwamba hujui. Ndivyo zilivyo, ndivyo alivyo makanisa, alivyo madhehebu. Kanisa lolote au dhehebu lolote ambalo limeruhusu uongo au limepotea katika kweli, linafundisha watu wake tofauti na kweli ya Mungu, hilo ni safina ya Ibilisi kupeleka watu jehanamu ya moto. Ndivyo ilivyo. Lakini ukikutana na kanisa ambalo linafundisha kweli yote, linakuongoza katika kweli yote, jitahidi, yamkini ukaingia mbinguni. Kwa hivyo ndivyo jinsi vilivyo. Kwa hiyo shetani alipojua ya kwamba kanisa liko moja, kila mmoja atakayemkimbia akiingia humo yuko salama, basi walipokaa kuzimu wakaona wainue kama uyoga wa makanisa, uyoga wa dini, uyoga wa imani, ziwe nyingi, ziwe nyingi sana, ili wanadamu wakanganyikiwe. Kama sasa hivi ulivyo shahidi, yamkini hata wewe mwenyewe huna hamu tena kuwasikiliza wahubiri, hata ikiitwa mikutano ya injili huendi tena. Kwa nini? Kwa sababu ulishawahi kukutana na mkutano wa injili, kulikuwa na kituko kilifanyika, au yamkini ni jirani yako amefanyiwa unajisi, jeuri na watu waliohubiri ya kwamba ni watumishi wa Mungu, au ametapeliwa hata mali zao, Amebadilisha, Biblia inasema amebadilisha utauwa kuwa sehemu ya kujipatia faida. Kiswahili rasmi anasema amebadilisha utumishi wa Mungu kuwa sehemu ya kupigia pesa. Kwa hiyo hauna hamu tena, hautaki tena kusikia. Naomba tu nikutie moyo kwamba uliyekutana naye ni wakala wa Ibilisi. Japokuwa tunasema kuna vitu feki vingi, lakini bado vitu original vipo. Mwaka fulani wanafunzi wengi walifeli sana, zero zilikuwa nyingi, karibia wazazi wote nchi nzima walilia, lakini bado division 1 zilikuwepo. Hivyo hivyo ilivyo hata sasa. Imani potofu ziko nyingi, madhehebu ya bandia ya kuzimu yako mengi, watumishi wa shetani ni wengi sana kuliko wa Mungu, lakini bado watumishi wa Mungu wapo. Usikate tamaa, usijifungie ndani kusema mimi hapana, hapana. Jifunze neno la Mungu, muombe Mungu ndani mwako, mwambie Bwana, nifanye nini? Mimi ni kipofu, sioni, nipe macho ya roho nipate kuona watu wako. Shauku utakayokuwa nayo ndio itafungua mlango wa mbingu, nayo itakuunganisha na watu sahihi ambao watakufundisha kweli yote, na yamkini ukifanya bidii, usipozimia moyo, ukaiona mbingu siku moja. Yesu bado ana watumishi wake kadha wa kadha, kama alivyo yule tajiri alivyojibiwa na Ibrahimu ya kwamba huko huko duniani yuko wako Musa manabii, wasipowasikia hao basi. Kwa hiyo bado wapo, sio wote wameharibika, hapana, bado wako watu waaminifu wanaohubiri kweli, wanaofundisha kweli yote na wanaosimamia lile kusudi la Kristo kwa kanisa. Kwa hiyo nikutie moyo sana, usife moyo. Yamkini uliacha hata kuabudu. Wako watu wengi waliingia kwenye makanisa lakini wakafanyiwa vitu ambavyo kinyume na Biblia. Kaletewa mchango, ambia lazima kuchangia, usipochangia ninakuandika jina ukutani, na ukafanya hivyo. Hapana, hapana, usije ukaacha ukajifungia mlango wa rehema. Hapana, endelea kama vile wakati taifa la Israeli wamefika mbele, kuna bahari, kushoto kuna milima, kulia kuna milima, nyuma jeshi linakuja. Mungu anambia endelea, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Kwa japokuwa umevunjwa moyo, japokuwa umefanywa jeuri, lakini simama, inuka, wakati wako yamkini ni sasa. Jifunze taratibu, muombe Mungu akupe macho ya roho. Bado watumishi wake wapo, atakuonesha. Kwa kuwa utakuwa na shauku, basi kwa Kiswahili tunasema penye nia pana njia, Bwana hatakuacha. Kumbuka Bartimayo, kwa ajili ya shauku iliyokuwa ndani mwake alipokea uponyaji.
Kumbuka Zakayo, kwa sababu ya shauku iliyokuwa ndani yake kumwona Yesu, wokovu ulimfikia nyumbani mwake. Kwa hiyo hata wewe ukifanya bidii, mbingu hazitakupungukia. Kwa hiyo baada ya kuzimu kugundua kanisa la kweli ni moja, wakaanza kufanya vita na hilo kanisa. Fanya vita kuingiza, kulazimisha ule upagani ukaingia kule ndani, mambo yakaharibika. Sasa kihistoria fupi, achana na mambo mengi, likaja kanisa jingine la Bwana Matengenezo Martin Luther. Lakini hata hivyo bado shetani akaenda kupambana nalo. Wale wale waliokuwa mwanzoni huku wakahamishia mafundisho yao kule nako. Kwa hiyo wakaenda wakaliteka, wakalirudisha. Waliposhindwa kuwarudisha kimwili, wakasema basi tutawarudisha kwa namna ya mafundisho. Kwa hiyo nalo likafika mahali likarudi, likafanana na lile la kwanza ambalo ni dini. Ndio maana utaona hata ubatizo tayari wameacha ubatizo wa kweli. Huku wanaita kipaimara, huku wataita ubarikio, ni kitu kile kile. Hata masuala ya ndoa hakuna shida, kwa sababu ni imani ile ile. Kwa hiyo adui anaendelea kufanya vita na kila kanisa linaloinuka na kujaribu kusimama katika kweli ya Kristo. Kila kanisa linapita katika vita, na kanisa linaloshindwa linakuwa mateka, na shetani analiteka, anaingiza vitu vyake, Mungu analiacha. Tulisoma Yeremia 12 mstari wa 7. Kanisa lolote linaporuhusu dhambi, Mungu anaondoka. Akishakwisha kulionya mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, halitaki kujirekebisha, analiacha. Ndivyo hivyo alivyo makanisa mengi leo hii, sio ya Mungu, ni ya shetani. Mengi yalianza vizuri, mengi yalianza na uso wa Bwana, lakini mwisho wa nyakati watu wakaanza tamaa, shetani akapenyeza tamaa mkini kwa makwani, wakaanza kubadilisha mambo ya Mungu, wakaanza kubadilisha, kuondoa kweli ya Mungu na kuingiza tamaa zao. Ndio maana wanafunzi walimuuliza Bwana Yesu, Bwana, mbona ulipanda mbegu njema, imekuwaje tunaona magugu? Akamwambia, ni kweli nilipanda mbegu njema, lakini walinzi wale niliowaweka kuwa waangalizi walipolala usingizi, adui yangu akaja akapanda magugu. Ndivyo ilivyo makanisa mengi yalianza vizuri, Wakristo wengi walianza vizuri, lakini mwisho wa siku anasema imekuwaje mzabibu wa asili umegeuka kuwa mzabibu mwitu. Ndivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo angalia sana pale mahali unakoabudu sana. Jitahidi usubscribe hii channel, kuna vitu vingi tutajifunza ili uweze hata kupambanua, hata kama umezaliwa leo katika Kristo. Ukibadilishiwa jambo dogo kwenye ulimwengu kwenye imani, umepotezwa milele. Usifikiri utaingia kwa neema siku hiyo, hapana. Neema ni sasa. Usifikiri Yesu atakuonea aibu siku hiyo, hapana. Ni sasa, tengeneza mambo yako. Kwa hiyo kuzimu ikakaa kikao, ikaona afadhali tutumie ile kauli ya kwamba miluzi mingi humpoteza mbwa. Kwa hiyo wakainua imani zao ni nyingi. Hata ile duniani kusema uhuru wa kuabudu, kwamba kila mmoja ana uhuru wa kuabudu anachokiamini. Usifikiri ni kauli ya Mungu, hapana. Shetani naye anajua anachokifanya, kwamba na katikati ya kauli hiyo naye atakuwa na uhuru. Leo hii katika mataifa ni wapi, ni nchi zote utakuta tayari kuna makanisa ambayo yameandikwa kabisa makanisa ya shetani, imani za shetani, serikali zinajua, lakini haziwezi kuzuia watu kwa sababu kuabudu ni uhuru wa mtu, ana uwezo wa kuabudu chochote anachokifikiria. Kwa hiyo shetani ana akili sana. Kauli zao huwa zinakuwa na nani, maana mbili mbili. Upande mmoja ukitafsiri inaonekana inaeleweka, lakini upande wa pili ni siri, inatoa faida kwenye ulimwengu wao wa giza. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo baada ya kuinua imani nyingi, kuinua makanisa mengi, leo watu wengi wanakanganya. Maana yake ni nini? Leo mengi, kwa mfano kuna mikoa mingine ameinuka mtumishi, ni mwanamke, watu wanamuita baba. Watu wako pale wengi, hata kama ni 2000 tayari kuzimu imepata watu. Ni kufuru mwanamke kujiita baba, ni kukataa uumbaji wa Mungu. Ni sawa na mwanamke kujichubua, ni kukataa uumbaji wa Mungu. Hata kujiongezea mawigi, kujiongezea makucha ya bandia, namfanya Mungu hajui kazi yake. Mungu alitafakari, alitathmini kazi yake, akaona ni njema. Aliona makucha ya bandia hayakufai, kucha kama mapepo hayakufai. Ndio maana akakuumba vile ulivyo. Kwa hiyo unapojichubua, unapoenda kuchoma sindano kuongeza makalio, ni kumkufuru Mungu. Usipobadilika sasa, Utatamani kubadilika siku utakapotupwa katika lava ya moto, lakini utakuwa umechelewa. Ni heri mtu yule atakayebadilika sasa kwa ujumbe huu, akiwa angali katika kipindi cha neema na mlango wa rehema bado hujafungwa. Badilika vyovyote ulivyofanya, haijalishi, rudi mbele za Bwana. Mungu ni wa rehema sana, lakini rehema zake zina mwisho. Siku atakaposimama, atakapoketi kwenye kiti cha hukumu, hapo itakayosimama hapo ni haki na hukumu. Neema ni sasa, neema ni sasa. Wakati huo itakayosimama ni haki. Unastahili kwenda jehanamu, utakwenda jehanamu. Neema ni sasa. Ndio maana nasema toka wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa wokovu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanajitwaa, wanautwaa. Jiingize kwa nguvu, ikatae dhambi, ikimbie dhambi. Dhambi gani inakutesa? Ingia kwenye maombi, tafuta watumishi wa Mungu wakusaidie. Ichukie toka ndani ndani ya moyo wako. Lakini ukichelewa utasema siku ile tutaingia, tutaokolewa kwa neema. Hilo andiko ni sasa, tunaokolewa kwa neema sasa, sio wakati ule. Hapana, wakati ule ni haki itakayosimama. Ndio maana ukisoma katika Zaburi ya 118 mstari wa 20 anasema lango hili ni la Bwana, wenye haki tu ndio watakaoliingia. Kwa hiyo hataingia mtu mwingine kwa neema. Hapana, neema ni sasa, haijalishi dhambi yako. Maanake umefanya dhambi. Neema ni nini? Ni kitu ambacho anapewa mtu pasipo kustahili. Sasa umefanya dhambi, unastahili hukumu ya jehanamu, lakini Yesu anasema tusimtupe kwanza jehanamu. Kama ni mti tuupe mwaka mwingine, ni upruni, ni uwekee mbolea, yamkini utazaa matunda. Niona katika Ezekiel anasema sikufurahi kifo cha mtu mwovu. Mwovu ni heri ageuke, aache dhambi, aache matendo yake mabaya, nipate kumsamehe, nipate kumrehemu. Ndivyo hivyo ambavyo unavyotakiwa. Kwa hiyo neema ni sasa. Kwa hiyo leo hii kuna imani nyingi, imani nyingi sana, hata dini ziko nyingi, na katika kila dini shetani amejifunua kwa namna fulani. Sehemu nyingine wanamwabudu Mungu anapewa na jina fulani. Ukiuliza imani zote anasema Mungu ni mmoja. Kamuulize watu wa Hindu atakwambia Mungu ni mmoja. Ukimuuliza leo Muislamu kuna miungu ngapi, atakwambia Mungu ni mmoja. Ukimuuliza leo Mkristo kuna miungu ngapi, atakwambia Mungu ni mmoja. Nenda kwa wale wa Budha, kama sio Wahindu atakwambia ni Mungu ni mmoja. Lakini anza kumuuliza mmoja mmoja, ehe, jina la Mungu wako anaitwa nani? Kama wale wa Israeli walivyomuuliza Musa, sema anaitwa Niko ambaye niko. Lakini ukimuuliza atakwambia sisi Mungu wetu anaitwa Krishna. Hao wengine atakutajia jina lake jingine. Mwingine atakwambia anaitwa Allah, mwingine atakwambia anaitwa Jehova. Kumbe si mmoja, sio mmoja. Lakini kwa kuwa tumedanganywa na katika kila mmoja, katika kila kabila walichokizoea toka wamezaliwa, wamefundishwa, ndio wakajua ni ukweli wenyewe. Ndio hiyo mbinu ambayo shetani ametumia. Usione hivi vigenge ambavyo wameteka pale, yule wa Mwanza nao wa 10,000, wa Dar es Salaam nao 10,000, wa Afrika Kusini, kila dunia, kila mahali wapo. Maana yake nini? Hivyo vigenge vidogo vidogo, vimitego vidogo vidogo ambavyo vizimba vishetani ameviweka vingi, vinavuna mabilioni ya nafsi na kupeleka kuzimu. Ndio maana akaona nikiacha kanisa likiwa moja nitakosa. Ndio maana akaamua kuinua uyoga. Sikwambii kwamba usiende usimtafute Mungu. Sikwambii sasa kaa baki kwenye dini yako, hapana. Hususan wale ambao mkuu wa dini anasema sasa baraka kwa mashoga ni ruksa. Ni moja kati ya makufuru. Chukizo la uharibifu limefika madhabahuni. Unasubiri nini? Naamini unasubiri kuchomwa moto. Lakini simba akishakwisha kunguruma hakuna uwezo kusimama. Ulikuwa ni wakati wa kukimbia. Kimbia haraka, iponye nafsi yako sasa. Mungu hayupo, hachangamani na dhambi, hakubaliani na dhambi. Mungu hajawa mzee, hajasahau Mungu kwamba aliwahi kuwateketeza kizazi kizima mpaka watoto walio tumboni mwa mama zao. Kwa hiyo dhambi leo hajasahau Mungu akaruhusu dhambi hiyo hiyo iwe ni wakfu madhabahuni. Kwa hiyo tumia akili zako vizuri. Usijione ni msomi, usiangalie umati wa watu wanaokwenda. Usione watu wanatembea kwa upole, hapana.
Isaya 29 tulisoma mstari wa 7 na 6. Anasema hata kichwa walichonacho ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa, sio sheria yangu mimi Mungu. Utakatifu ni kuishi, ni kushika kweli ya Mungu, sio kufunga mikono. Kwa hiyo tuwe na akili wa Kristo. Siku ile hautajitetea, mimi nilikuwa sijui. Hapana. Bwana anakuambia Matendo ya Mitume imekwisha kuandika kwamba alituweka katika mipaka. Tulisoma wiki iliyopita Matendo ya Mitume sura ya 17. Bwana anapomuumba mwanadamu anampa kabisa na siku za kuishi, halafu anampa na mipaka, halafu anampa kazi ya amtafute yeye. Tulisoma Matendo ya Mitume sura ya 17 ule mstari wa 29. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ijapokuwa haiko mbali na kila mmoja wetu. Lazima uwe na akili juu huyu Mungu ndio anakubaliana na hii hali leo. Watoto tu wakizaliwa huku mtaani, wakifika umri fulani, anaanza kumsumbua mama yake, nioneshe baba yangu. Ataenda mji na mji. Sasa hivi atatumia mitandao, jamani, mimi ni fulani, nilizaliwa sehemu fulani, ninamtafuta baba yangu. Sembuse huyo mwanadamu ambaye Mungu amekuumba kwa sura na mfano wake, amekupendelea utashi, amekupa akili kuzidi wanyama wote. Hauna akili ya kutafuta Mungu aliyekuumba, ujue anataka nini na hataki vitu gani. Usione leo kuna amani. Nabii Isaya anasema wazi, kelele za anasa unazozisikia sasa na shangwe, punde si punde zitageuka kuwa sauti za vilio, maombolezo na kusaga meno. Heri yake mtu yule ambaye atabadilisha njia zake, mambo haya yasije yakawa yakatimia kwa namna majuto kwake. Kwa hiyo tumia akili zako vizuri. Kwa hizo imani zote zote nyingi, kama nilivyokwisha kukujulisha, kanisa la kweli ni moja tu leo duniani. Ni kanisa gani? Basi subscribe, nikukaribishe sana katika part 2 ya mkakati huu namba 10, ambako tutaenda sasa tutasaidiana kibiblia kulijua kanisa la kweli, ambako tunawaalika watu wote leo waingie humo ili wafundishwe, wapewe malisho ya mbinguni, chakula cha mbinguni, ili wawe tayari kwa ajili ya kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Kwa hiyo Mungu akupe hekima, Mungu akupe akili ili upate kujua ni nini ambacho kinampendeza Mungu. Kwa hiyo usione ukadhani kama katika mithali tunavyozungumza, usifate umaarufu leo. Angalia mtumishi fulani, watu ni wengi, followers ni wengi, anafanya umaarufu, dunia nzima inamfahamu. Sijui ni Nigeria, sijui yuko Tanzania, yuko wapi, haijalishi. Jambo lolote la msingi, ikiwa anaenda kinyume na yeye aliye juu, na wale mateka wote walio chini yake wanakwenda kuchoma moto. Ndio maana nasema manabii wengi wamekwisha kutokea, nao watapoteza wengi, lakini hata wateule. Kwa hiyo usifuatishe, usiige, usiangalie umati mkubwa wa watu, hapana. Leo hii sehemu kubwa ya watu wa duniani wanafanya machukizo. Kwa hiyo usije ukaangalia jambo hili, mbona wengi wanalifanya, basi na mimi nijiunge. Kanisa hili ni la wengi wengi sana. Angalia siku za ibada zao, magari yanajaa uwanjani, ni wengi, basi bila shaka litakuwa sahihi. Hapana, wengine wanafuata ulaini wa yale wanaoyasikia mle ndani, kama alivyotabiri Nabii Isaya katika kitabu cha katika sura ile ya 30. Kisoma Isaya sura ya 30 ule mstari wa kuanzia ule mstari wa 10. Sasa kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana. Kwa hiyo wanadamu leo hawataki kuisikia kweli ya Mungu, hawataki kuambiwa ulevi ni dhambi, hawataki kuambiwa wanawake wasivae masuruali, hawataki kuambiwa. Kwa hiyo wanaangalia ni wapi kwenye Kiswahili kisicho rasmi wana, wanaangalia wapi kuna kamserereko, ndio wanaenda huko. Kwa hiyo usiangalie ni wengi wameenda, wanaangalia, hawataki kuishika sheria. Kwa hiyo wanafanyaje? Tuendelee. Anasema wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Kwa hiyo wanaambia hata viongozi, msituongoze katika sheria yote. Mambo haya ni magumu, sheria za Mungu ni nzito, hatuwezi kuzifuata. Tuambieni maneno laini laini.
Kwa hiyo wanafuata ulaini, hata kipiga moja ya moto moja ya baridi hamna shida, ndio kule anako kwenda. Wakisema mchango, mchango si pesa, kwa sababu Yesu anasema mtu atatoa nini zaidi ya nafsi yake? Ikiwa ni pesa ni rahisi, kama ipo ni rahisi kutoa, lakini Yesu anachokitaka ujitoe wewe mwenyewe, itoeni miili yenu, nafsi zenu na roho zenu kwa Bwana, ili mfanyike kuwa dhabihu takatifu, ndio ibada ya kweli. Sasa ili ujitoe, lazima ukubali kuiacha dunia, lazima ukubali kuacha anasa za dunia, ukubali kuacha kudanga, acha ulevi, umeamua usiende kwa waganga, usiimbe nyimbo za kidunia. Wewe mwanamke usijipambe kidunia, mawigi sio matakataka, ni uchafu. Wewe ni chombo kiteule cha Bwana, hautaki kugusa kitu chochote kilicho kichafu. Hawataki kusikia. Ndio maana wanafuata wapi kuna mteremko. Ndio maana katika imani nyingi, na pia ni dalili mojawapo, ukiona kuna imani watu wengi wamejaa wengi, funga break, hawajafuata kweli ya Mungu leo, wamefuata mteremko, wamefuata mserereko. Ndivyo wanadamu walivyo, hawataki kusikia kweli ya Mungu, hawataki. Wanawaambia manabii, msiseme kweli, ondokeni. Ule mstari wa tuambieni maneno laini laini, hubinini maneno yadanganyayo. Ndicho wanachokitaka wanadamu leo hii. Mtumishi akifundisha kweli, wanawake wakihabiliwa waache mapambo, wanaona wachungaji wao ni washamba, wanatafuta kanisa nyingine ambalo ni ruksa. Wanawake wawili akikemewa madhabahuni, anaondoka anakwenda sehemu nyingine ambako hata sikia kelo. Ataambiwa tu habari ya michango, atajua hii ni kwa sababu ni pesa ninatoa, ninakwenda zangu, nikiwa na msiba nitasaidiwa, maisha yanakwenda. Kumbe ni zaidi ya kusaidiwa ukiwa na msiba. Lengo la kanisa sio kukusaidia ukifiwa, ni kukuandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, ni kukuandaa uishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa katika kumpendeza Mungu lazima ujue ukubali kuachana na vitu vya dunia. Katika tulisoma katika ile Timotheo anasema, na kila atakayepaka kuishi maisha ya utauwa ataudhiwa. Kwa nini? Kwa sababu umechagua kutembea katika njia nyembamba. Hauna uhuru wa kufanya chochote unachokitaka. Umeona bia mahali, hauna uhuru wa kunywa. Umeona wanawake wazuri, na wewe tayari una mke au huna mke, hauna uhuru wa kufanya uasherati nao. Ndio hao watu waliochagua, waliojikana, walioikana dunia, wanaotembea katikati ya njia nyembamba, njia iliyosongwa, wanaotafuta uso wa Mungu wao. Japokuwa shetani anafanya vita katika kila uzao, katika kila kanisa, katika kila imani, lakini imani za kweli zinasimama. Na katika somo linalokuja tutasaidiana na nikusihi sana subscribe, ili katika video inayokuja ni ya msingi sana, kwa sababu itatoa jibu nini ambaye mtu yuko nje, pengine ni mpagani, afanye nini leo ili apate kurithi ufalme wa mbinguni, aende akamwabudu Mungu wapi? Ni swali ambalo linawakanganya wengi sana leo, wakiangalia TV, wakimwangalia huyu mara ameagiza kucha ziletwe, huyu ameagiza hiki, huyu washirika wanafanyishwa makufuru, huyu amebadilisha ubatizo, wakimwangalia huyu amefanya hili, hajulikani nani ni wanani. Lakini katika ujumbe unaofuata tutasaidiana, utaelewa fika ya kwamba lipi ndio kanisa la kweli ambalo wakati huu wa nyakati za mwisho, wa dakika za nyongeza, unatakiwa ukamwabudu Mungu hapo, kakusanyikia hapo ambapo Bwana amepachagua kuliweka jina lake hapo. Ndipo alivyosema katika Kumbukumbu la Torati 12, pale ambapo Bwana atachagua kuliweka jina lako hapo, jina lake hapo, basi elekezeni nyuso zenu hapo, hata sadaka zenu mkazitolee hapo pia. Kwa liko kanisa la kweli, liko kanisa ambalo Bwana Yesu anaendelea kuita watu wake kupitia kanisa hili, na watu wanaendelea wataingia mbinguni kupitia kanisa hilo. Ni lipi? Nikukaribishe sana katika somo, katika video itakayofuata, katika somo litakalofuata baada ya hili, maana litaweka wazi ni kanisa lipi ambalo mtu leo akiingia humo itakuwa ni safina ya Nuhu inalowapeleka watu mbinguni. Usishupaze shingo, wewe uliovunjika moyo, Wewe ambaye yamkini uliingia kwenye makanisa na kuhubiri hata habari za wokovu, ukakutana na mambo ya kukwaza, ukavunjika moyo, ukaacha ibada, inuka, inuka, inuka. Majira na nyakati imefika mwisho. Inuka sasa, tubu, maana umekosea. Haukutakiwa kujifunza kwa mwanadamu yoyote, bali ulitakiwa kujifunza kwa Yesu Kristo peke yake. Hapa anatuambia tumewekewa majira na nyakati. Mungu alishakwisha kuamuru siku zetu za kuishi katika dunia, lakini jambo la msingi ametufanya tuwe hai ili tumtafute yeye, hata kwa kupapasa papasa. Ungalienda sehemu nyingine kama ulivyofanya bidii katika mambo ya kawaida. Mshabiki wa mpira akienda mji fulani hakuna umeme, anakubali kuchukua gharama kusafiri kwenda mji mwingine. Ingiwa unaumwa ukienda hospitali fulani hakuna huduma, utasafiri utakwenda hospitali nyingine. Vivyo hivyo katika mambo ya kiroho, fanya bidii kama unavyofanya katika mambo yako ya kijamii, katika mambo yako ya kibinafsi. Mungu akubariki sana. Nikukaribishe sana katika video inayofuata, ambayo katika hiyo video tutaweka wazi, tutasaidiana. Mwisho wa ile video utaweza kupambanua, utaweza kujua kumbe kanisa la kweli ni lipi. Ndicho ambacho tunachotamani kila mmoja apate kukijua, na ninakusihi basi subscribe channel yetu kwa kugusa chini ya video sehemu ambayo imeandikwa subscribe, au kama itatokea alama ya kengele basi gusa hiyo alama ya kengele ili utakuwa umeungana nasi tunapotoa video ya somo linalofuata, basi itakufikia moja kwa moja. Na nikusihi sana isikilize, lakini pia usikose kushare, usikose kulike, usikose kushare, share kwa watu wengi uwezavyo. Ukiwa una maswali, ukiwa una maoni, ukiwa una ushauri, basi nikukaribishe sana kupitia comments. Tutapata kujifunza zaidi na zaidi, kwa sababu lengo ni kujenga ufalme wa mbinguni. Na Biblia inasema chuma hunoa chuma. Kwa hiyo ikiwa kuna maoni yoyote, kuna jambo lolote la ushauri, basi usisite kulishauri kupitia comments. Ikiwa hata una matusi, maana wako hata Yesu mwenyewe alimtukana. Ikiwa hata una matusi nao ni comments. Lakini angalia sana usije ukawa unatukana kitu ambacho haukijui. Usije ukawa umejifungia mlango wa rehema na kujipalia makaa ya moto kifuani pako. Mungu akubariki sana. Naitwa Mwalimu Chris Deogratias. Somo letu, ukiwa unataka kuangalia video masomo iliyotangulia, ingia YouTube, andika ujumbe wa siku za mwisho, na somo letu tunaendelea nalo sasa, ujue mpango mkakati wa kuzimu kuiteka dunia yote ili wanadamu wote waende jehanamu ya moto. Mungu akubariki sana. Leo tulikuwa tunaangalia mpango mkakati wa 10 wa kuzimu kuiteka dunia, ambao ni kuanzisha dini nyingi, kuanzisha imani nyingi, kuanzisha imani nyingi. Lakini sijazungumza habari ya dini, habari ya imani, habari na nini. Mimi naomba tuende moja kwa moja katika video itakayofuata, tutaweka sawa dini ya kweli ni ipi, imani ya kweli ni ipi, au kama ni kanisa la kweli ni lipi, kwa sababu katika kila ngazi, katika kila nilichokitaja hapo, kuzimu wameshafanya maigizo, wameingiza vitu vingi. Kama ni imani ziko nyingi duniani, kama ni makanisa yako dini ziko nyingi duniani, kama ni makanisa yako mengi duniani, kama ni madhehebu yako mengi, kiasi kwamba watu wanadamu wanakanganyikiwa, hawajui lipi ni lipi. Watu wengine wamekata tamaa, wameamua sasa waache tu wabaki kama walivyo, kwa sababu wakisikia huku ni makelele, wakisikia huku ni makelele. Imetimia ule usemi kwamba miluzi mingi imempoteza mbwa, na ndivyo wengi wamepotea na wengi wanaishia kuangukia mikononi mwa watu wabaya. Ndivyo hiyo mpango mkakati wa shetani. Sasa katika video inayofuata tutakuambia, tutasaidiana, tutaweka wazi ni kanisa lipi ni kanisa la kweli ambalo wanadamu wote wakiingia humo ni kama vile wakati wa Nuhu wameingia kwenye safina, wako salama, gharika ikija watakuwa salama. Mungu akubariki sana. Nikutakie usikilizaji mwema wa vipindi vyote vilivyotangulia na vinavyoendelea. Zaidi ya yote, Mungu akubariki, akupe uzima na afya. Tukutane tena katika somo linalotangulia. Shalom, shalom.